Kwa hiyo malalamiko yenu sana kwa NIFFER ni yapi haswa, ukiachana na hicho ambacho umesema kwamba mtaji wenyewe anawachangisha au wateja?
Yaani malalamiko yetu sisi tunataka afanye biashara, lakini achane na biashara za kuharibu biashara za watu kusema hii hela ngapi, sijui hii feki. Cheze wewe na brand yako inakuingizia riziki. Mtu anakuja alafu mtoto mdogo anasimama anakuambia feki. Feki kivipi? Atuonesha kwake dukani kwake. Yes, anajuka aje apange duka Kariakoo kama ana ubavu huo.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nimetembelea Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani, ambapo nimekuja kwa mama Bonge Sinyaa Kimambo mwenyewe kabisa, mwenye jiji lake la Dar es Salaam, muuza vipodozi maarufu hapa Kariakoo, kupiga naye story mbili tatu. Habari yako kwanza mamangu?
Mzuri.
Umepoa leo
Ah, nimechoka na maneno ya Insta mimi.
Mama Sinya. Mimi bana nimekuja ili tuweze kuzungumza. Nimeona jinsi ambavyo kwenye Insta kulivyochangamka huko, kwa maana kwamba wafanyabiashara mmeonekana mna malalamiko, na wewe pia nimeona ukimlalamikia NIFFER. NIFFER kwani kafanya kosa gani kwa wafanyabiashara wa vipodozi?
NIFFER hajalalamikiwa. NIFFER ni mtoto anatakiwa, tulikuwa tunamweleza NIFFER anavuka mpaka wa kibiashara. Unapoingia kwenye biashara, unajua ile biashara na wenzio anayo, unabidi uwaeleshe watu, umeelewa? Kwanza hizi biashara zenye mils na gram, unabidi umueleshe mtu hii gram fulani, gram fulani. Hata mteja akija kwangu namwambia unataka hiyo hii movie tea ni ndogo kiasi fulani, hii size hii kiasi fulani, hii size fulani. Nataka dawa mafuta ya dread, nitamwambia madogo, makubwa, size ya kati. Umeelewa? Sasa NIFFER ameingia kwenye biashara, tujakataa, anatafuta riski. Umeelewa? Kama watu wengine wanavyotafuta, hata mimi ninavyotafuta, sawa? Kila mtu anajua anavyotafuta riski, lakini ule mtoto anazidi kutokana, anaongea vitu havipo, alafu anakandia biashara za watu, anasema biashara feki. Hizi biashara zinapita kwenye tume ya ukaguzi, umeelewa? Kwa maana anafanya hata wale maafisa wanaonekana sio wafanyaji wa kazi. Huko vizuri, unanielewa? Inaonekana wale maafisa sio wafanyaji wa kazi, anawadharau. Na pili, yule mtoto hatumii mtaji wake. Hata mimi ningekuwa na uwezo mtu nikafanya kazi pa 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 nikapewa hela, unaingiza hata ukipata 2000 mbili ni hela. Kwa vile nitauza pisi nyingi, kwa hiyo 2000 mbili nikiuza hata pisi ngapi, nimeshaingiza hela hata milioni 20. Je, kama anaweza kuingiza milioni 40 kwa siku moja, sio vizuri atangaze kwenye TV, kwa vile kwenye hivi vyombo vya maista. Labda nimueleweshe, kuna TRA, kuna nani, unaelewa? Serikali ina mkono mirefu. Mwisho utakuja kublokiwa hela za watu. Utaenda wapi? Uzikatie ushuru? Fanya biashara yako kwa siri, amekuta watu kwa siri. Umeelewa? Unajua kabisa hata ile biashara ya resti, yule ni dada yako, umekuta ile biashara ya kwake. Kuna sababu gani? Au nimekosea?
Kafanya nini kwa Resti?
Kwa resti kaenda kutangaza sabuni ya resti, alafu anawaambia watu ile usijue watu wanabadilisha kopo, wanabadilisha mfuko, wanatengeneza hii ndio OG. Sio vizuri hapo, kakosea tena sana. Kwanza ulimi umeteleza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka kumwambia kuwa mkanye, alafu sisi tunapata shida kwa maana biashara toka inaporomoka kutokana na nini? Hakuna mauzo. Watu wanaona yeye ndo anawaambia mimi natetea wanyonge, naenda kutafuta. Lakini sasa Tanzania hawajui kufikiri, yule anacheza na akili yao. Kwa hiyo inakuwa kama sisi hapa tunalipa kodi, tunalipa nini, tunakuwa hatuna faida yote tunayofanya. Toka jana sio kuja umekaa hapa umeona kitu gani zaidi ya hicho kiboksi changu nimekitoa hapo.
Kwa hiyo wewe ulijuaje kama NIFFER ana mtaji ila ni pesa za watu tu?
Si ndio anavyoambia ingiza hela, ingiza hela, ingizeni hela haraka haraka, ingizeni hela namba hii, namba hii. Kwani si serikali wanaona kule kwenye Tigo hela zinavyoingia?
Anawachangisha wateja.
Mwenye pisi 1, 2, 3 kila mahali. Alafu pia NIFFER ajua anaharibu biashara za watu. Kuna watu wameagiza mabrenda, rafiki yangu. Mume wake amepata stroke kwa ajili ya huyo NIFFER, sijui NIFFER. Mume wake kapata stroke kwa ajili ya NIFFER. Brenda alikuwa anauza 70,000, elewa yeye ana duka, analipia kila kitu, amekopoa container.
Kafika Niffer anauza blender shilingi 45,000. Utaenda kwenye 70, utaenda kwenye 45. Kuna sababu gani? Kuna sababu gani unatangaza bei? Wateja wangu karibuni, karibuni, mimi ni Niffer, nimeleta bidhaa hii. Njoo inbox kama unataka, sijui tuongee. Karibu. Dovu ya shaje yapi?
Join box
Unaona, njoo inbox. Anabonga na mteja wake, anaongea na mteja wake, anampanga, anakubali, anamtumia hela. Hakuna sababu ya kuongea. Kaenda kwenye mawigi. Mawigi anasaidia dada zetu. Kuna dada walikuwa dada poa, sasa hivi wamepata mitaji yao, wanauza huku barabarani. Anaenda kuharibia bei. Kwa nini? Bora basi upate mtu wa jumla anachukua 200, 300 mpaka pisi moja. Uone kani hiyo ni biashara kweli?
anauza Niffer.
Anauza Niffer. Hiyo sio biashara.
Kwa hiyo malalamiko yenu sana kwa Niffer ni yapi haswa, ukiachana na hicho ambacho umesema kwamba mtaji wenyewe anawachangisha au wateja?
Yaani malalamiko yetu sisi tunataka afanye biashara, lakini achane na biashara za kuharibu biashara za watu kusema hii hela ngapi, sijui hii feki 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 feki. Yaani kitu kibaya kile cha kuongea kauli ya feki. Vipodozi vya Kariakoo vyote feki.
Kasema hivyo.
Kasema labda kama mmeona clips ipo.
Na nyinyi sasa wafanyabiashara wa Kariakoo, baada ya kuona kwamba Niffer kama kweli amesema vipodozi vya Kariakoo vyote feki, mmechukua jukumu gani?
Tumemuomba aombe kwanza shirika la viwango TBS kama kawazalilisha. Kwa binafsi kama kawazalilisha. Umeelewa eh? Akimaliza aombe wafanyabiashara wa Kariakoo samanini, ulimi unapotea, mimi naweza kuongea tu hata mimi sijakamilika. Kuna saa naweza nikaongea kitu nikaliona niko right, kumbe nimemuuzi mtu. Umeelewa? Lakini ukiambiwa sinyali hapo kuwa sawa, umeuzi fulani mwenzio, nitarudi shoga epoa, nilikuwa na stress, samani. Yanaisha, maisha yanaendelea. Sasa anatishia, oh, nimemwambia mama, nimemwambia mwanasheria wangu. Kwani nani ana mwanasheria? Dunia leo fanya biashara usio na mwanasheria. Anajidanganya, kila mtu ana mwanasheria yake. Mi kwanza kwangu mwanasheria sugu Kibatala.
Na nilikusikia ukisema kwamba utampeleka mahakamani Niffer. Ni kwa nini na kwa kosa gani?
Asipoomba nitampeleka mahakamani kwa kusema kuwa sisi wafanyabiashara vipodozi vyetu ni fake. Narudia tena. Na nimeshaongea, tumeshaongea na mwanasheria. Mwanasheria analifanyia kazi. Kama ataomba tutakusema jamani, vipodozi vya Kariakoo sio feki, tunampeleka mahakamani.
Na kuna clip jana nimeiona Jacqueline Wolper akiwa dukani kwake akamwambia tusiingiliane kwenye biashara jamani.
Ni mtu anajua, ana majukumu, ana watoto wake, analea, analipa kila kitu. Sio Wolper Rest wakina Frida Toto, mtu amefungua brand yake. Wewe uje tuko na njaa zako za kutumia, wala uje ukamharibia brand. Mimi nakupiga kichwa kabisa yani.
Wewe
Ala, na mahakamani nitaenda nimekuvunja hata hicho kichwa, nitakupiga cha kiufundi.
unapigwaje hicho?
Nakupiga na hapa kwenye utosi, nikung'oa hata jino. Jino liruke huko. Usicheze wewe na brand yako inakuingizia riziki. Mtu anakuja alafu mtoto mdogo anasimama anakuambia feki. Feki kivipi? Atuonesha kwake dukani kwake. Yes, anajuka aje apange duka Kariakoo kama ana ubavu huo. Hapo hapo hilo. Unaona duka lile? Aje hapo alipe hizo hela. Liko wazi hilo hapo.
Mama Sinya, kwani ukisema aje Kariakoo, wewe frame yako unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Siri yangu no commit hapo.
Wewe Kariakoo ukitaka kuwa na duka ujipange.
Nalipa 150,000. Nalipa, yani kwa kweli hapa ninakaa bure kwa kakaangu. Kama hivi nimfagilie nyumba usiku. Si unaona jioni mimi napiga usafi hapa kote.
Wewe una siri wewe?
Sina siri mimi. Kifua changu hakigandishi na ili joto.
Wewe friji lako bovu.
Friji langu bovu.
Kwa jinsi ambavyo nakujua
Sema akija Kariakoo haezi kuongea ule ujinga aliongea.
Watu watamfuata, watakumeza.
Ukiwa na maana gani?
Kwa maana watu watafika, watagombana na wewe, watakuletea biashara zao waweke hapo mlangoni kwao. Na vitu ni vile vile vimefanana. Yaani mimi kwa kweli namsamehe kama mzazi, kama mtoto. Niffer amekosea. Wadada wanafanya biashara mpaka China, wanasema pochi njooni njooni njooni. Wanaangalia kile kitu ambacho hawafiki kwa kitu fulani mtu anacho. Yule Remsiki mbona anauza vitu vyake? Mimi nilinunua kwake Brenda, akaniambia napika mapaka makande. Kufika ni awali. Lakini nikaona kani ushapu wake kanikoroga
Ni ushapu.
ushapu huo, lakini katumia keshi yake. Container anashuka pale ni ya kwake. Uko vizuri? Hajai kumwambia njoo leteni Brenda ya. Ametangaza biashara yake na brand yake. Sio nitawaagizia nitawaagizia, hakuna kitu kama hicho bwana. Ni malalamiko yetu tu, afanye biashara lakini asipende kuharibu biashara za watu, kusema biashara ya mtu mbovu, hii ya kwake ni nzuri kwa vile hana duka hela vipodozi.
Na utaratibu wa duka kama la vipodozi unatakiwa uwe na leseni ya namna gani? Yaani unaweza hapo ukachanganya ukauza vitu vingine tofauti na vipodozi.
Hakuna, serikali imemuona kama ni mtoto anahangaika. Lakini kileseni ana leseni ya nguo. Hana leseni ya Brenda, hana leseni ya pochi, hana leseni ya vipodozi. Serikali imemuona kama ni mtoto anatafuta riziki.
Kwa hiyo kama mama unatamani umwambie nini Niffer?
Natamani nimwambie Niffer, mwanangu, watu hawaendi hivyo. Kaa chini, unakurupuka vibaya. Kaa chini, jitathmini ulipokosea, jirekebishe, endelea na maisha, piga kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM.